Maji na usafi wa mazingira vijijini ni wakala ambao umeundwa kwa sheria ya huduma za maji na usafi wa mazingira, sheria namba 5 ya mwaka 2019. Katika mgawanyo wa sekta ya maji kwenye eneo la utoaji wa huduma za usambazaji maji na usafi wa mazingira cha Msuva kwenye jumla ya milioni 175 613 343. Mpaka sasa tushatumia milioni 173 690 709 na utekelezaji kwa ujumla uko asilimia 97. Mradi huu nao unatoa huduma isipokuwa kituo kimoja cha Konyi ambacho tunaendelea na ukamilishaji. Namba 3, mradi wa maji kijiji cha Utimule wenye jumla ya milioni 130 586 955 senti 13. Tushatumia milioni 128 999 434 senti 55 na mradi upo asilimia 98, nao unatoa huduma, bado kuna shughuli ndogo ndogo.
Mabomba yanapasuka, yanapelekea bili za maji zinakuwa kubwa. Ndani ya mwezi mmoja unakuta bili labda shilingi 40,000, lakini unapotoa taarifa kupitia ambao wanaoshughulikia mabomba ya maji unajikuta hawafiki kwa wakati. Kwa hiyo yale maji yanavuja kwa muda mrefu, inapokuja bili ya maji inaleta mtafaruku kule kwa watumia maji. Kwa hiyo wananchi wanalalamika juu ya hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii kwanza kumpongeza meneja wa RUWASA kwa kunijali kata ya Ipole. Wakati anatoa taarifa kwa Mheshimiwa mbunge kupitia mkuu wa wilaya kwa maana ya unyeti wa mapungufu yaliyopo ya transformer, sijasikia Ipole. Sasa nataka kupata majibu. Je, hajaizungumzia hapa Ipole kwa maana ya transformer kwenye mradi huo wa chanzo cha makazi Ipole? Je, uko vizuri? Kwanza nimshukuru sana kuendeleza upanuzi wa mradi kupeleka Miama 10, lakini adha ya kitongoji cha Miama 10 hususan shule ya msingi na wananchi wa hapo haitofautiani na adha ya Kininga shule ya msingi na wananchi wanaoishi maeneo hayo. Je, hakuna uwezekano wa mradi huu unapopanuliwa na kitongoji cha Kininga kikaendana kwa pamoja? Asante sana.
Ombi langu kwa meneja wa RUWASA, Mheshimiwa Mwenyekiti, kufuatia mradi wa Kiongo, ule mradi wa maji. Ombi langu naomba liongezwe tanki la maji. Hilo tanki lilitengenezwa mwaka 2016, mradi unapoanza lilikuwa na magati 16. Lilikuwa linatosha. Lakini kwa sasa hivi mradi umekuwa una magati 40. Kwa hiyo limekuwa dogo, napelekea kuisha saa 2 asubuhi, wakisha pampu ule usiku saa 2 asubuhi wananchi tunakuwa hatuna maji kabisa.
Ni lini, nataka kujua ni lini bomba la Lukula litakuwa tayari, kwani wananchi sasa hivi takribani lina miezi miwili halifanyi kazi, watu wanachota maji kwenye madimbwi. Ni lini lile bomba litakuwa tayari? Maana alikuja na akaja akaliona.
Hii ni ukweli usiopingika. Kisanga sasa mambo yanakwenda kwa vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nipongeze meneja wa RUWASA kwa kukumbuka Kisanga na kutupatia mradi mkubwa kabisa wa maji kutoka Kisanga kwenda Mamayunga. Mheshimiwa Mwenyekiti, bwawa hilo liko kwenye kata yangu na ndio bwawa ambayo ina supply maji Sikonge wilaya nzima inatoka Kisanga kwenye kata yangu. Lakini kwa bahati mbaya mradi huu umetoka kwenda Mwanamkata Usunga, wakati kuna vijiji vya Kadondoli, kuna vijiji vya Sogea hawana maji. Nilikuwa naomba meneja wa RUWASA kabla maji hii haijakwenda vijiji vya jirani, kwanza wenyeji wa bwawa hilo waweze kunufaika nao.
Nipongeze meneja wa RUWASA kwa maelezo yake na taarifa yake nzuri, lakini mimi sasa nina swali la kumuuliza. Mradi wa Nyahua umekuwa na muda mrefu takribani miaka 2 na umeshindwa kukamilika. Tatizo ni nini?
Kule Kilumbi kuna mradi, kule Kipili kuna mradi wa makazi, kuna iko mradi mingi, tuendelee kuifuatilia. Lakini nitoe taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba juzi waziri wa maji alitupatia taarifa kwamba yule mradi ambao ulikuwa umecheleweshwa kwa sababu za uviko, wakandarasi kutoka India wameshafika nchi. Walichokuwa wanasubiri ni approval ya fedha, matumizi ya fedha kutoka serikali ya India ambayo itapatikana mwezi huu. Waziri amealikwa India kwenda kusaini ili wa approve. Kwa hiyo mwezi wa pili wakisaini mkataba mwezi wa 12 kwa unapewa muda. Kwa mwezi wa pili ile mradi utaanza kujengwa.